Lakini bendera yake Yesu bado haijawekwa pale. Bendera nyingi hupepea katika Umoja wa Mataifa, lakini bendera yake Yesu bado haijawekwa pale. Samsoni mwana wake Manoa alikuwa na nguvu za kutisha, uwezo wake watoka kwake Mungu muumba mbingu na dunia. Samsoni mwana wake Manoa alikuwa na nguvu za kutisha, uwezo wake watoka kwake Mungu muumba mbingu na dunia. Ogopa dhambi, ogopa dhambi, inabembeleza kama Delila. Ogopa kweli, inateketeza, usiwe kama Samsoni. Ogopa dhambi, ogopa dhambi, inabembeleza kama Delila. Ogopa kweli, inateketeza, usiwe kama Samsoni. Ndipo Delila akambembeleza, akamwambia, mbona wanidanganya? Tafadhali niambie siri zako na nguvu zako zatoka wapi? Ndipo Delila akambembeleza, akamwambia, mbona wanidanganya? Tafadhali niambie siri zako na nguvu zako zatoka wapi? Ogopa dhambi, ogopa dhambi, inabembeleza kama Delila. Ogopa kweli, inateketeza, usiwe kama Samsoni. Ogopa dhambi, ogopa dhambi, inabembeleza kama Delila. Ogopa kweli, inateketeza, usiwe kama Samsoni. Alimuua simba kwa mikono, pasipokuwa na silaha kamwe. Akawafunga mbwa mikia yao na kuwateketeza mashamba. Alimuua simba kwa mikono, pasipokuwa na silaha kamwe. Akawafunga mbwa mikia yao na kuwateketeza mashamba. Ogopa dhambi, ogopa dhambi, inabembeleza kama Delila. Ogopa kweli, inateketeza, usiwe kama Samsoni. Ogopa dhambi, ogopa dhambi, inabembeleza kama Delila. Ogopa kweli, inateketeza, usiwe kama Samsoni. Bwana Yesu kando ya bahari kawaambia, palikuwa na mtu aliyetoka kwenda kupanda mbegu. Haya ndiyo yaliyotokea. Bwana Yesu kando ya bahari kawaambia, palikuwa na mtu aliyetoka kwenda kupanda mbegu. Haya ndiyo yaliyotokea.
Mbegu ya kwanza wasiosikia neno, mbegu ya pili wanaloliacha neno, mbegu ya tatu wanaosikia neno, na ya nne wanalolitafuta. Ya kwanza njiani, njiani, ya pili kwenye mwamba, kwenye mwamba, ya tatu katikati ya miiba, na ya nne udongo wenye rutuba, ikazaa matunda ya ajabu. Ya kwanza njiani, ya pili kwenye mwamba, kwenye mwamba, ya tatu katikati ya miiba, na ya nne udongo wenye rutuba, ikazaa matunda ya ajabu. Twahubiriwa, twaimbiwa nyimbo, bado mioyo yetu ni migumu. Bwana Yesu leo anagonga, chukua hatua ndugu ufungue. Twahubiriwa, twaimbiwa nyimbo, bado mioyo yetu ni migumu. Bwana Yesu leo anagonga, chukua hatua ndugu ufungue. Ya kwanza njiani, njiani, ya pili kwenye mwamba, kwenye mwamba, ya tatu katikati ya miiba, na ya nne udongo wenye rutuba, ikazaa matunda ya ajabu. Ya kwanza njiani, njiani, ya pili kwenye mwamba, kwenye mwamba, ya tatu katikati ya miiba, na ya nne udongo wenye rutuba, ikazaa matunda ya ajabu. Njiani, njiani, ya pili kwenye mwamba, ya tatu katikati ya miiba, na ya nne udongo wenye rutuba, ikazaa matunda ya ajabu.
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Walisahau. Bwana apewe sifa. Walisahau ziwa la moto.
Sisi wenye dhambi, Yesu atuita tuokoke sasa. Dhambi ya dunia imetuzunguka kila pande zote. Sisi wenye dhambi, Yesu atuita tuokoke sasa. Dhambi za dunia zimetuzunguka kila pande zote.
Sikia
Sauti yake Bwana Yesu,
akuita
njoo kwake uokoke sasa.
dunia,
Yaendelea kuangamia, ole asiyeokoka, ole asiyeokoka.
sikia
Sauti yake Bwana Yesu,
akuita
njoo kwake uokoke sasa.
dunia,
Yaendelea kuangamia, ole Sasa.
Dunia.
Naendelea kuangamia, ole asiyeokoka, ole asiyeokoka.
Makofi kwa wanakwaya. Bwana apewe sifa. Huwezi ita mtu pasipokuwa na kichwa na miguu, pasipokuwa na mikono na tumbo. Bwana apewe sifa. Lazima ujumbe unapowasilishwa lazima ukamilike. Bwana apewe sifa. So Bwana awabariki sana wale ambao mnahitaji kuwa wanakwaya, kuja siku ya Jumamosi tokea saa 4 tunakuwa na mafundisho. Ikifika saa 8 tunafunga, tunaingia kwa kwaya. Tunapoingia kwa kwaya tunakuwa na nyimbo za kusisimka, wanasema za kumsifu na kumwabudu. Halafu ndiposa mnaingia kwa kwaya baada ya maombi na kufungua. Bwana apewe sifa. Friday, Ijumaa ambayo tunaenda mkesha, uhakikishe umeleta wageni wetu, na kama una wageni kuja jinsi ulivyo na hali iliyo nzuri ambayo si ya kujifunga na si ile ya